Vipi kaka?
Huyu ni ndugu yangu pia.
Huyu ndo wale wale.
Ni ndugu yangu.
Ni kweli ulimpata Mungu huko majangwani?
Yeye ndo alinipata.
Na yeye ndiyo kurudisha hapa?
Kufanya apendavyo. Wake anajifunza. Wakati mwingine nabishana naye, lakini mara zote anashinda.
Huwezi kushinda kwa Firauni. Upande wako ni dhaifu na hauna ulinzi. Ni hatari sana akiwashambulia. Sio kumshambulia tu, bali ulimdhalilisha mbele za watu. Siko hapa kumzuia kaka yako aache anachokifanya.
Mimi kakaki weni boss.
Harun ana hasira. Ni muda wa kuwa mpole Harun, ndio maana Mungu alikuchagua tufanye kazi pamoja.
Na tufe pamoja.
Kama hivyo poa.
Kama nilivyowaambia, Mungu aliongea na mimi na alinipa ahadi. Je, kuna ugumu? Wakati mwingine nafikiri kama kakosea kunichagua mimi, lakini ameniahidi ahadi ambayo hawezi kuivunja.
Msikilizeni. Sikilizeni. Msikilizeni. Sikilizeni. Sikilizeni.
Mnataka kuendelea kuishi utumwani au? Nafasi ndiyo hii. Mnataka watoto zenu na wake zenu waishi kama wanyama? Mnahitaji ruksa ya kuishi na kufa? Kama huyu hapa, Wamisri wamemuua, wamemuua. Kesho watakuwa wewe au wewe au wewe. Miaka iliyopita wanajeshi walikuja hapa usiku wakaua watoto zenu wote waliozaliwa, wala mkutaka kurudisha mapigo. Mnataka kupigana sasa? Hapana, kwa sababu kuzaliwa utumwani haina maana huyo mtu ni mtumwa. Kiukweli tulijikuta utumwani, lakini sisi sio watumwa. Kuwa mtu huru lazima ufikiri kama ndiye Mungu alinituma hapa ili nikuondoeni ninyi hapa.
Tunajuaje kuwa aliongea na wewe?
Alikwambia nini?
Neno langu mpaka sasa kwenu.
Wanataka mikakati kwa ajili ya Firauni, na hiyo ndio point.
Nilidhani ameisha. Au mnakuja kunitaka radhi au kunitaka msamaha?
Kukupa onyo la mwisho, acha huru watumwa.
Walinzi.